Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Rabbu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii ya Maalim Shabani Online, katika Uislamu kuna mambo matatu, nisikilize vizuri sana. Katika Uislamu kuna mambo matatu. Sisi kwenye Uislamu hatuna habari za nyota, yaani kuna mtu anakuwa na nyota yake, nyota yako imefifia, nyota yako inatakiwa isafishwe, nyota yako inatakiwa ikoshwe. Allahu Akbar! Kwenye mambo haya sisi kwenye Uislamu hatunayo na wala hayana asli kabisa. Kuna watu husema kwamba nyota yako iking'aa maisha yanakuwa mazuri. Ndugu yangu mtazamaji, leo nataka unisikilize vizuri. Kuna watu wanasema kwenye Uislamu kuna nyota. Hebu mwambie, naomba unionyeshe japo niione tu hiyo nyota ni nini. Ushafahamu eh? Nyota yako imefifia, maisha yameharibika, yameharibiwa, nyota yako imesilibiwa, sijui imefanyeje. Kwenye Uislamu kuna vitu vitatu. Vitu vitatu hivi mtu akiwa navyo, basi ndiyo maisha yake yanakuwa mazuri na yanakuwa yamefunguka. Kitu cha kwanza kwenye Uislamu kuna neema. Kitu cha pili kwenye Uislamu kuna baraka. Kitu cha tatu kwenye Uislamu kuna rahma. Neema, baraka, rahma. Allah mfano akikuruzuku neema fulani, aidha ya akili, aidha ufahamu wako ukawa mzuri, hii ni neema. Au kwenye kusoma ukawa wewe unakuwa unashika nafasi nzuri, hii ni neema. Mshanifahamu vizuri eh? Ukasoma ukawa na ukashika ukapata diploma ukapata kadha wa kadha. Lakini katika neema hii uliyokuwa nayo, Allah akiitia baraka hii, basi wallahi utafanya mambo makubwa sana, hata kama elimu yako itakuwa ndogo. Unaweza ukawa mtu mkubwa sana, hata kama ulikupo watu hawafikirii kama ungejulikana katika jamii, maji makubwa ya watu wangekufahamu, kisa tu Allah kaitia baraka. Na katika baraka hii ikishatiwa sasa, ipatikane na rahma, huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akuhurumie kwamba kila hasidi, mchawi, mshirikina akitaka kufanyia ubaya, huruma ya Allah inazunguka ile baraka uliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana mtu aliyobarikiwa na Allah anaweza akauza karanga tu, basi karanga hizo kwa siku anaweza kupika hata kilo 10, kilo 20 na zikaisha, kwa sababu kuna kitu baraka. Sasa kinachokosekana huruma ya Allah inakuwa inakosekana mtu akipata ile mtu akishapata neema, mfano ndio hiyo mali, Allah akamtilia baraka, mfano ukawa una majumba, una magari, una kadha, una kadha, Allah akakutia baraka kwenye kile kipato chako, basi kinachotokea mtu anajisahau, akumbuki mayatima, akumbuki wajane, hakumbuki huyu, hakumbuki huyu. Sasa huyu mtu anakosa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhana, ile huruma ya ziada. Sasa matokeo yake ndio unakuta mtu vitu vinaanza kusambaratika, anarudi chini, anarudi chini, anarudi chini. Hii moja. Pili, ikikosekana huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichokubariki, ndo hasadi inaingia hapo, ushirikina unaingia kwa wepesi. Mtu akiguna tu kwenye kitu chako basi kinaingia, kwa sababu kuna kitu kimoja kimekosekana, rahma, huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshanifahamu eh? Allah akakuruzuku mali, akazitia baraka, zikakua, zikanafanya unafanya mambo mazuri.
Lakini kwenye mali zako hizi huruma ya Allah haipo. Ndio hapo kila anayeguna utakuta kisho kimeshuka hiki, kila anayefanya hivi kimeshuka hiki, mara kimeshuka. Matokeo yake inafikia mtu anatafuta mpaka 100. Sasa hivi vitu vitatu, hiki cha tatu ili kije, ili huruma ya Allah iendelee kubaki, tunarudi katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhihi. Mungu muda wote amekaa anamwangalia katika kumsaidia mja wake kwenye zito, kwenye balaa, kwenye mikosi. Yupo tayari kuiangalia na kuidhibiti ile mikosi isikufike. Lakini ma kana al-abdi fi auni akhihi, lakini kipindi huyo mja mwenyewe naye yuko tayari kumsaidia nduguye. Je, mimi na wewe wa kujiuliza, shilingi 100,000 yetu tunayomiliki, shilingi 20,000 20 zetu tunazozipata, tulishawahi kufikiria kila ninapopata 20,000 nitoe 2,000 kwa ajili ya asiyojiweza, nitoe kwa ajili ya mayatima? Ukijiingiza kwenye ule auni la fi auni akhihi, katika kusaidia ndugu zako, sasa hapa inakuja rahma, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahma ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wale wema. Yani wewe ukijipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, basi rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakushukia. Ndugu yangu mtazamaji, sitaki nikuchoshe, kikubwa zaidi kile kidogo anachoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi kuangalia wayatima yatima na wasiojiweza. Alafu ukitoa basi jikaa nayo moyoni mwako, toa kilillahi ta'ala, kisha asijue mtu yoyote, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atazihifadhi yani mali zako, atahifadhi siha yako, atahifadhi uzima wako, kwa sababu wewe tu umekuwa fi auni akhihi, upo katika kusaidia waja. Tuwe watu wenye kuwasaidia waja wa Allah, tusione tunapata kwa akili zetu. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye mashakil ajitibie kwa kutoa sadaka. Sisemi hili kwa sababu tu mimi ninahitaji, kuna vitu huwa navisemaga, nahitaji kamera, nahitaji vifaa, ndio napigia debe. La hasha. Hata ukiwa huko wewe usiokuwa na nguvu ya kututumia, tafuta watu wasiojiweza, toa tasadaku yako. Utakuwa katika watu umesaidia waja wa Allah na Allah atakuangalia wewe. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema da'u mardakum bisadaka, jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sawa sawa, ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Tuchukue haya majambo matatu, kuna neema, kuna baraka. Neema na baraka. Allah anaweza akakubariki jambo lako, lakini ukajisahau, basi hii rahma, na Mungu ashatangaza inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehema ya Mwenyezi Mungu huwa inakuwa karibu sana na wale wema. Na huko anasema Mtume sallama, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhihi, pindi wewe unapokuwa tayari kumsaidia nduguyo katika imani, kujitoa kwa ajili ya Allah, ukamsaidia ukamsevu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhihi. Sasa kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, kuwa mstari wa mbele katika kusaidia waja wa Allah wasiojiweza. Wewe kila siku unapoamka angalia wa chini yako, usiangalie wa juu yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa maisha bora sana hapa duniani na maisha ya akhera. Ndugu yangu mtazamaji, wito wetu ndio hule hule. Sikutoa mada hii kwa sababu ya jambo langu, nimetoa kwa faida ya umma. Tunahitaji kamera, bado hatunazo. Allah kama kakuruzuku chochote, Allah subhanahu wa ta'ala kakupa lolote, tusaidie ndugu zako katika imani. Tuna misafara mingi sana, huwa tunafanya dawa sehemu mbalimbali misikitini, lakini tunashindwa kuvirusha vile vipindi kwa sababu kifaa chetu si kifaa cha kuzunguka nacho mtaani, majumbani na misikitini kuchukua. Lakini tutakuwa tunarusha hotuba za Jumaa, hotuba za mashehe mbalimbali na nasaha mbalimbali za mashehe, tutakuwa tunazirusha kwa kupitia hicho utakachokichangia. Mwenyezi Mungu hatakuacha patupu. Ndugu yangu mtazamaji, tuchangie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna kamera na vifaa vingine, kama Allah amekuruzuku tutumie kamera. Kama huna uwezo wa kamera, basi kile Allah kidogo alichokuruzuku utakwenda kukikuta siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fattaqun nara walau bishiqqi tamr, uogope moto wa Jahannam walau kwa koko ya tende. Hiyo unaitoa si ndogo, Mungu atakulipa. 0 7 au inaweza kaanza alama ya jumlisha 255 717 28 42 42. Jina litakuja Shabani Hasani Kigumi. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, ulicho nacho turushie hiyo, au na kamera, au hata kama imetumika kamera tuletee sisi, shida yetu tupate kamera kwa ajili ya majambo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndugu yenu Maalimu Shabani, wabillahi tawfiq.